Crazy Rocket now available on PMBet.
Nashukuru kwa uwepo wenu hapa leo kwa maandalizi. Mpaka sasa hivi sisi tumejiandaa vizuri, tumepata pre-season nzuri yenye utulivu tukiwa mkoani Morogoro. Kwa hiyo tunashukuru Mungu tumerudi salama hapa na tumeendelea na mazoezi yetu hapa. Kwa hiyo cha zaidi ni kuwashukuru viongozi wetu na kuwakaribisha wana Mwanza wote waje kuangalia timu yao. Ni muda mrefu hawajaiona timu. Sasa tumerudi, kesho tuna mchezo na Vita. Ni mchezo mkubwa sana, usiangalie Pamba Day tu, angalia ile ni international game kama alivyosema mwalimu. Kwa hiyo ni mechi kubwa sana, wajitokeze kwa wingi waje kutusupport. Swali lako ni zuri, kwa nilipofikia mimi sasa hivi mwalimu anaweza akawa ana chaguo lake, ila nikicheza mimi au akicheza mwenzangu ni sawa. Hapa tunaipambania Pamba. Kwa kama ulivyosema ni miaka 20 au yule unifananisha naye anaweza kuwa na miaka 3 au 4. Ni distance kubwa sana. Kwa hiyo kama atapata nafasi yeye, mimi nitafurahi, nikipata mimi na yeye afurahi. Kwa hiyo iko hivyo, tupo kwa ajili ya kuipambania Pamba na maisha yetu kwa ujumla. Mimi nafikiri ratiba sio mbaya sana. Naweza kusema sio mbaya kwa sababu ukiangalia ni muda mfupi sana tunaenda kucheza international game. Sisi tuna kikosi kikubwa na ukiangalia wachezaji wetu wengi hatujatumika. Tumetumika katika mechi mbalimbali kwa ajili ya kupishana. Tuna wachezaji karibuni 28 kama alivyosema mwalimu. Tunapishana. Kwa hiyo hata ukiangalia kesho sidhani kama hiyo ni mipango ya mwalimu, lakini sidhani kama kutakuwa kuna kusema mtu atatumika sana akashindwa kucheza mechi ya ligi. Hapana, muda upo bado. Yeah. Na tuna energy ya kutosha. Katika mipango naweza kusema mipango mingi tuliokuwa nayo sisi, mingine inaweza ikawa ni siri yetu, lakini ambao tunaweza tukakuwekea wewe wazi, sisi ni kushinda kila game. Utaposhinda kila game ukipata point na tutakuwa tumekaa safe. Yeah. Ni michezo mizuri ukiangalia tunacheza nyumbani, kwa hiyo nyumbani lazima tupate matokeo. Kwa hiyo maandalizi ya michezo hiyo ishapangwa. Kwa hiyo kilichobakia tu ni muda ukifika tucheze hizo game. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na wachezaji wenzangu tutapambana tuweze kushinda ili wana Mwanza wapate furaha. Kwa sababu ukiangalia timu ni kama tunavyosema ni muda mrefu. Sasa ni wakati wao wa kufurahi.